Mheshimiwa Waziri, nisingalipenda kuwa mzungumzaji mkuu sana kwenye semina hii kwa sababu kuna mada zitakazojadiliwa ambazo zitaelezea kiundani kuhusu maudhui ya semina hii. Baada ya kusema haya machache, Mheshimiwa Waziri, na kuomba sasa uje utufungulie semina hii rasmi. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Naam, ni Profesa Joachim Mtalikwa, Katibu Mkuu Wizara ya Nishati na Madini, akizungumza machache na baadaye kumkaribisha Profesa Sospeter Muhongo, mgeni rasmi wa semina hii, kwa ajili ya kuzungumza na wakuu wa mikoa na makatibu wakuu.
Waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na maafisa wengine wa serikali mlioko hapa, hii ni safari ya mwanzo kabisa ya sisi kufanya tuseme dialogue au kubadilishana mawazo na kuelimishana juu ya huu mradi ambao ni mkubwa kabisa wa aina yake nchini mwetu. Kwa hiyo nina imani kwamba wizara itakuja na mpangilio ambao sio wa kuonana Dar es Salaam, bali wa kuwa tunaenda kuonana huko huko field huko. Kwa mfano sisi upande wetu wa kiserikali tulikubaliana na Uganda kwamba vikao vitakuwa vina alternate kati ya Uganda na Tanzania, lakini cha Uganda tulienda kule ambapo mafuta yanapatikana, na kikao kitakachofuata upande wa Tanzania tutaenda Tanga, lakini kikao kingine kitakachofuata tutasogea kufata route ya bomba kwa upande wa Kenya au upande wa Uganda na upande wa Tanzania itakuwa hivyo hivyo. Na vile vile tumekubaliana kwamba wizara ni kwamba ni vizuri tuanze kuelimisha watu, na tumeona tuanzie kwa MRC, baadaye waende kwa MDC, baadaye tuende kwa wananchi wa kawaida waelewe hasa mradi huu ni wa aina gani. Nadhani kama alivyogusia katibu mkuu, kuanza kwake ni mwaka jana, palikuwa na makubaliano kati ya TPDC, Total, serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda mwaka 2015. Na makubaliano hayo yalikuja baada ya wenye hisa kwenye huu mradi wa kuendeleza mafuta kule Uganda wakaona njia ya Kenya kidogo ina uhalaki, lakini Kenya na Uganda waliwahi kufanya haya mazungumzo kwa muda mrefu sana, nadhani ni zaidi ya miaka mitatu mitano, na walikuwa hawajafikia mwafaka. Kwa hiyo baadaye ndio wakasema kwa nini tusiangalie njia mbadala. Kwa hiyo wakaja Tanzania, majadiliano yakaanza, lakini muhimu sana sasa ilikuwa ni makubaliano au kauli za marais wetu wawili, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na rais wetu wa Uganda Mheshimiwa Museveni. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 3 pale Arusha, ambapo nadhani baada ya majadiliano kati yao wote kwa pamoja wakakubaliana kwamba tutumie njia inayopita nchini Tanzania badala ya kupita kule Uganda. Sasa kuna hivyo wanavyosema vivutio ambavyo mtavipata, watawaeleza wataalamu. Lakini kuna vingine ambavyo ni vya kihalisia, ni vivutio, lakini imetokea tu kwamba jiografia ya Tanzania imekuwa ni nzuri zaidi, hasa topography na mengine, na bandari ya Tanga ukilinganisha na ile ya Lamu. Lakini nadhani hayo yote mtakuja kuelezwa na ni vizuri myajadili, muulize ni vigezo gani vimetumika kuliko mimi kuwaeleza. Nadhani nitakuwa nawamalizia maneno ya kuongea wanaokuja. Kwa hiyo sio vizuri wasije kuwa wanarudia niliyokuwa nayasema, ni vizuri niache hivyo hivyo. Sasa mradi ameshaeleza katibu mkuu ni kilomita 1443 na upana ile diameter ya bomba ni inchi 12.
Ni inchi 12 na gharama yake mpaka sasa hivi makisio ni mradi wa bilioni 3.5, bilioni 3.5. Kwa hiyo unakuwa kati ya miradi mikubwa ambayo ni ya kihistoria kwa nchi yetu, kwa sababu uliokuwa mradi mkubwa kabisa kwanza ulikuwa ni Tazara. Tazara ndio ulikuwa umevuka, ndio ulikuwa mradi mkubwa, ukafata bomba la Mtwara Dar es Salaam. Sasa hili limnazidi la Mtwara Dar es Salaam, lakini huu nao utakuwa ni mradi mdogo sana sana tutakavyokwenda kwenye mradi wa pale Lindi wa LNG ambao utakuwa wenyewe ni kati ya bilioni dola bilioni 20 na 30. Sasa ukilinganisha hii bilioni 3 ni kwamba huu nao ni mradi mdogo. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda, kama taifa tunaingia kwenye miradi mikubwa mikubwa ya gharama. Na nani atakuwa anamiliki ili bomba? Serikali ya Uganda, serikali ya Tanzania, Total ya Ufaransa, Sinopec ya China na Tullow ya Uingereza. Na ndio maana ni mwanzo wa majadiliano. Huenda wengine sisi tutaingia kwa vyovyote kwa kutumia ardhi yetu, Uganda nao watatumia ardhi yao, lakini makubaliano yatakuja. Je, tunahitaji kuongeza kidogo hisa huko? Haya mambo yote bado yako mwanzo, lakini hatusubiri mpaka mambo yaive. Tunajua kwamba miradi kama hii lazima utafute fedha. Total haitakuwa na fedha peke yake kuwekeza hapa, Sinopec ya China haiwezi kuwa nazo. Kwa hiyo tumeanza kutafuta njia ambazo tunaweza tukapata fedha za kukopa kuingiza kwenye huu mradi. Sasa kilichofanya kingine tupate ushindi dhidi ya wenzetu ni uzoefu wetu, na wengi wanasahau kwamba tuna uzoefu wa siku nyingi, na mwanzo kabisa lilikuwa bomba la Tazama la kutoka Dar es Salaam mpaka Ndola mwaka 1968, lina kilomita 1710. Kwa hiyo ukiangalia hili ni la kwetu hili ni kilomita 1443. La Dar es Salaam Ndola ni kilomita 1710. Kwa hiyo bado la Tazama ni refu kidogo. Na wakati lile linajengwa, makisio ilikuwa ni kwamba tuweze kusafirisha tani karibu milioni 1.1 za mafuta ghafi, manake inaenda kwenye refinery ya kule Ndola. Lakini kama mnavyojua halifanyi kazi vizuri kama lilivyopangwa. Tuseme sasa hivi ni karibu nusu tu, ni karibu tani 600,000 kwa mwaka zinazoenda pale. Kwa hiyo ni karibu unaweza ukasema 50,000 kwa mwezi. Kwa hiyo limepungua sana, halitumiki linavyopaswa. Na lenyewe ukubwa wake ni kati ya inchi 8 mpaka inchi 12. Na hili jipya karibu litakuwa sehemu nyingi litakuwa ni hizo inchi 12. Inchi 24. Hili kwa hiyo ni kubwa zaidi, inchi 24. Lakini ndugu zangu, haya mengine mtayapata. Je, haya mabomba yetu, ukichukua la Tazama ukachukua na mabomba mengine ili tunayotaka kujenga, haya tunayaona ni miradi mikubwa. Ndio maana tunasema lazima tutulizane, tuwe na uzoefu. Ukilinganisha na mabomba mengine ya duniani, haya ni kama mabomba madogo sana, na nimechukua mawili tu, na ndio maana nawaambia Watanzania ni lazima huu mradi tuufanye kwa spidi kubwa, kwa uadilifu mkubwa, ili tuonyeshe kwamba kweli uzoefu wetu wa mwaka 68 wa kujenga Tazama, tuna uzoefu tena bado wa kujenga mabomba. Na taratibu za mabomba, hujengi bomba moja tu ukaacha. Hata ile la kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara, Sasa hivi matumizi yake yako kwenye capacity kama 10%, lakini siku za usoni tunataka hii gesi iende kaskazini, hii gesi iende kusini, hii gesi iende kaskazini mashariki. Hiyo ndio biashara ya gesi. Ukiwa na gesi ni lazima ujenge mabomba. Kwa hiyo la Dar es Salaam Mtwara kilomita 542 sio mwisho wa ujenzi wetu. Na hili la Dar es Salaam Mtwara likiwa linafanya kazi kwa 100%, tunapaswa kuleta gesi ya kiasi cha 748 million cubic feet of natural gas per day, 784 million, eh? Sasa hivi bado tuko kama kwenye 70 80, tuko 10%, lakini likishajaa inabidi hii gesi tuipeleke Arusha, tuipeleke Mwanza, tuipeleke Ruvuma. Ndio system ya magesi duniani kote. Ukienda chini ya ardhi pale Europe, ukienda chini kama kilomita tuseme kama hata mita 200, utaona networks ya mabomba ilivyo, na sisi kama taifa ndio tunakokwenda hivyo. Kwa hiyo hili la kilomita 1443 linaonekana kubwa, investment ya bilioni 3.5, lakini linganisha na hili la wanaita Friendship Pipeline Druzhba ni kilomita 4,000. La kwetu ni kilomita 1443. Hili ni kilomita 4,000. Upana wake, diameter yake ni kati ya inchi 17 na inchi 40. Pumping stations, sisi tutakuwa na ngapi pumping stations? Katibu mkuu hakuzitaja namba. TPDC ni ngapi za mwanzo? 10. Pumping stations 20, na linasafirisha kwa siku lita mapipa 1.2 to 1.4 million barrels of oil. Ukilinganisha na la kwetu litakuwa linasafirisha mafuta mapipa 200,000. Hili linasafirisha kati ya 1.2 na 1.4 milioni ya mapipa kwa siku. Kwa hiyo ndio maana ndugu zangu wa Tanzania tusiogope. Huu kimataifa huu ni mradi mdogo, japokuwa kwetu hapa unaonekana mkubwa. Kwa hiyo ni lazima tutautekeleza tu. Kama watu wametekeleza kilomita 4,000, sisi tutashindwaje kutekeleza hii robo yake? Wengine wanakuwa na wasiwasi ya kupita nchi tofauti tofauti kwamba italeta matatizo. Angalia hili linakopita: Russia, Ukraine, Belarus, Poland, Hungary, Slovakia, Czech Republic, linakuja kuishia Ujerumani. Na majadiliano ya kulijenga yalifanyika mwaka 1958 mjini Prague. Kwa hiyo ndugu zangu, na sisi kama taifa tunaingia kwenye uchumi wa mafuta na gesi, maana yake tunaingia kwenye utaalamu wa mabomba na tutayaweza. Kama tumeweza la mwaka 68 la Tazama, tumeweza la ya Mtwara Dar es Salaam, tumeweza la pale tu Mtwara lipo bomba na lipo jingine, maana yake hili linakuja kuwa kama la nne la tano hili tunalojenga. Yale mengine ni ya gesi. Kwa hiyo la pili ambalo ndio linaonekana kwamba ndilo kubwa duniani, unajua nayo yana siasa haya. Hawa watu wa mashariki ukiangalia wana kilomita 4,000, lakini ukiuliza bomba lipi kubwa kabisa duniani, watu wa magharibi hawawezi kulichukua hili nililolitaja kwamba ndio the longest or the biggest pipeline in the world. Wao wanajipendelea wao, lakini nadhani hawakujipendelea, wana sababu.
ambalo linatoka Edmonton. Kama unajua jiografia ya Canada, Edmonton ni mashariki, linapita Chicago ambapo ni katikati karibu na Great Lakes pale, linaishia Montreal magharibi. Kwa hiyo ni east west. Kwa hiyo linatoka Canada linashuka kidogo, lina Edmonton, linashuka kidogo Chicago kwenye Great Lakes, alafu linaenda Montreal. Hili ni kilomita 3787. Kilomita 3787 linasafirisha, nadhani ndio maana wanasema ndio kubwa kabisa, kwa siku mapipa milioni 1.6. Sisi mapipa yetu 200,000 ni mchezo tu, hatuwezi kushindwa. Kama hao wameweza mapipa milioni 1.6 kwa siku, na wale wengine nao wako kwenye milioni 1.4 kwa siku mapipa. Ndugu zangu, hatuwezi kushindwa kujenga bomba la kusafirisha 200,000. Pumping stations walisema tutakuwa na 20. Angalia hawa wa Montreal huko Canada wana pumping stations 82. 82. Na kilichofanya sisi hali ikawa nzuri tusiwe na mapumping stations ni kwamba ukiwa unatoka kule Hoima Kabale, ni kwamba unakuwa kama unateremka, ukifika Geita ukaja unavuka Shinyanga, yani ni gradient yetu inazidi kushuka. Kwa hiyo pumping stations hauwezi kuwa na nyingi kwa sababu gradient. Lakini hawa kama unajua geography ya Marekani na Canada ni kwamba kama unatoka Montreal, unatoka Edmonton unaenda Montreal, kuna milima mingi sana, mabonde na milima. Kwa hiyo lazima uwe na pumping stations za kupeleka mafuta juu, kuyashusha chini, kupeleka juu, na hiyo ndio ilikuwa tatizo ambalo lilifanya tukawashinda wa Kenya kwa sababu ya milima ile ya Moroto kule mwa Uganda na Kenya. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kwamba tunaufurahia huu mradi, na mimi naomba kwenye semina muulize maswali mengi, wawaeleze muelewe, lakini ni mradi mkubwa ambao ni lazima tuutekeleze. Unapaswa kukamilika mwaka 2020, lakini Mheshimiwa President Dr. Magufuli na President Museveni wanataka liishe kabla ya hapo. Kwa hiyo nyie makatibu wakuu na MRC inabidi tushikane mashati kweli kweli. Wakubwa zetu wametuagiza likamilike kabla ya mwaka 2020, mwaka uliopangwa. La kwetu hili kutokana na umuhimu, kwa hiyo umeona lile la Urusi linapita nchi nyingi sana, na ile la Marekani linapita nchi nyingi sana, nchi mbili, Canada na Marekani. La kwetu ni la nchi mbili, Uganda na Tanzania. Lakini juzi nadhani kama watawaeleza kwenye kikao chetu kule Uganda tulilipatia jina, linaitwa the East African Crude Oil Pipeline, ndio jina lake. Watu walikuja na majina mengi, wanasema Greater Lakes na nini, tukasema hapana, tuchukue identity na brand ya East Africa. Ukiita East Africa linajulikana hata kama hitilafu ikitokea popote duniani, ukishataja East Africa wanaweza wakajua hitilafu imetokea wapi. Kwa hiyo jina kamili lililopitishwa rasmi na nadhani wataalamu wetu wao wanazidi kulitumia zaidi, badala ya kutumia Kabale Hoima mpaka poti ya Tanga, muwe mnatumia jina lenyewe sasa, the East African Crude Oil Pipeline. Nchi ni mbili, Uganda na Tanzania. Lakini kama nilivyowasomea lile la Urusi, tunakokwenda lile lililotoka Urusi likapita mpaka Ujerumani, huko tunakokwenda hili bomba halitakuwa la nchi mbili tu. Tuna imani kwamba Kongo watataka kulitumia kwa sababu wana mafuta. Na kesho asubuhi saa 3 nafanya majadiliano na waziri wa nishati wa Kongo Kwa mambo mawili. Kwanza, utafutaji wa mafuta na gesi ndani ya ziwa Tanganyika. Pili, wao nao wanataka kulitumia hili bomba. Wana kampuni yao Lake Albert imegawanyika, mashariki huku ni Uganda, lakini magharibi kuna Kongo. Kwa hiyo upande wao nao wana mafuta. Kwa hiyo kampuni hile nadhani ni ya Kibelgiji au Kifaransa, na yenyewe nadhani kesho CEO wake atakuwepo. Wao wanataka washirikishwe kwenye mradi huu wa bomba ikingali mapema kiasi hiki. Kwa hiyo unaona nchi ya tatu imeshakuja Kongo. Nchi nyingine ambayo itakuja Kongo sasa itakuja mara mbili kwa kutumia Lake Albert upande wa magharibi, lakini bado kuna Lake Tanganyika, na hapo ndipo tunataka kujadiliana, ni kwamba huenda mafuta na gesi viko Lake Tanganyika kwa sababu huu bonde la Ufa ambapo wenzetu wamepata mafuta kule Lake Albert kaskazini, kama unafuata bonde la Ufa hilo hilo ndio linapita ziwa Tanganyika, na hilo hilo ndio lina ziwa Nyasa, na nadhani ndio matatizo tulionao na wenzetu wa Malawi, kwa sababu kwenye ziwa Nyasa vile vile kuna aidha mafuta au gesi. Kwa hiyo Kongo watakuja na kesho tunaanza majadiliano. Burundi nao watakuja kwa sababu Lake Tanganyika vile vile Burundi ndio iko kaskazini kabisa huko. Kwa hiyo hili bomba, wengine wanauliza swali, je, hayo mafuta ya Uganda yakiisha bomba litatumikaje? Nadhani na hilo ni swala na nyie mlikuwa mnangoja kuliuliza kwa wataalamu. Kwanza kuna Kongo italeta mafuta yake mle, Burundi nayo ikipata Lake Tanganyika italeta. Sisi wenyewe tukipata Lake Tanganyika tutaleta, lakini bado tunafanya utafutaji kwenye ziwa Eyasi. Nadhani watawaeleza wataalamu kwa nini ili bomba nalo linaonekana kuwa muhimu, kwa sababu hata sisi huenda wale wa Kenya waliogundua mafuta kwenye ziwa Turkana, ukichukua ile longitude ya ziwa Turkana, jiografia ilikuwa haiko hivyo miaka labda wakati mafuta yanatengenezeka labda miaka milioni 20 iliyopita, lakini kwa sasa jiografia hiyo ilivyo kwa sasa ni kwamba na sisi tukifata bonde la Ufa hilo ambalo lina Lake Natron wamepata Lake Turkana, huenda na sisi huku Lake Eyasi na sehemu zingine tunaweza vile vile tukawa na uwezekano wa kupata hayo mafuta. Kwa hiyo sisi tutaangalia huku kaskazini mwa Tanzania, huenda tutakuwa na kitu cha kutumia humo au kutoka Lake Tanganyika. Kwa hiyo hili bomba sio kwa ajili ya mafuta tu ya Uganda peke yake, lakini vile vile ndugu zetu wa Sudani Kusini walikuwa Kenya walikuwa wanajenga hoja, wanasema bomba lipite Kenya kwa sababu Sudani Kusini wanataka kulitumia. Lakini ukiangalia mafuta ya Sudani Kusini yalipo, mafuta yako hapa, Lamu iko hapa, hapa mafuta Lamu ambayo wanaisema iko hapa, lakini ukiwa Sudani hapa, hiyo Hoima Kabale iko hapa. Kwa hiyo ni rahisi zaidi wao kuleta mafuta yaingie Uganda, yaingie kwenye bomba kuliko kuyatoa pale kuyapeleka kule Lamu. Na nadhani wanatumia maarifa kuamua kuja na wao kuonyesha nia ya kujiunga na East African Crude Oil Pipeline. Sasa ndugu zangu, wataalamu wako hapo watakuja kuwaeleza ambapo tumefikia na nini tunafanya. Niseme tu kimoja, ni kuhusu swala la ardhi. Nadhani watu wa ardhi wapo, na ndugu zetu wengine tunasikia kwamba wameshaanza kwenda kunyemelea ile ardhi wanunue. Sasa MRC na viongozi wa serikali mjaribu kuwaambia wasije wakapoteza fedha zao. Watapoteza fedha kwa sababu dunia imebadilika. Hawawezi kutudanganya kwamba walipwe fidia kwa sababu bomba limewakuta pale. Tutatumia satellite images, na ndio limenatia kilio kule Tarime, kule Nyamongo, ile Tegesha. Tushukuru kwamba tuna satellites. Sasa hapa sasa hivi angani, ndugu zangu, nilikuwa na check namba ya satellites ambazo zipo. Ziko satellite 4074 ambazo zinazunguka dunia, ambazo zina orbiting the earth, 4074. Kati ya hizo zingine zimekufa kufa, zingine hazifanyi kazi, na huwa ni za aina mbili, zipo zile za communication na zipo za research. Ndio maana saa zingine ukipiga simu unakuta unapitia India, lakini ile ni kwa sababu ya satellite, kwamba unatumia labda communication satellite ya India, ya South Africa au ya Nigeria. Sisi hapa ni tuna Nigeria, South Africa, India, lakini kuna satellite za research ambazo ni 1077 duniani. Kwa hiyo hizo kila wakati zinaonyesha nini kilichopo hapa duniani. Kwa kuwa tumekuwa makini kwamba majadiliano yalianza, makubaliano yaliwekwa mwaka jana, na August mwaka jana satellites ambazo zilikuwa ziko active zilikuwa 1071. Kwa hiyo tutaangalia pale August mwaka jana hizo satellite, hiyo njia yetu, nini kilikuwa kwenye hiyo njia. Kwa hiyo watu watakaojaribu kwenda kuchukua ardhi na kujenga maorofa kwamba watafidiwa, watayavunja, watapoteza muda. Mara si waambieni haiwezekani, tutatumia satellite images zitatuonyesha mpaka August mwaka jana barabara hiyo, hiyo njia yetu hiyo ilikuwa na majengo gani yale. Kwa hiyo nadhani hicho ni kizuri sana, mje mkiongee kwenye semina na watu kusema kweli wasije wakapoteza fedha zao, wanakimbia tena wakitaka ile ramani wapatieni. Ni afadhali muwapatie, msiwafiche, kusudi kama wanataka kujenga wajenge mbali na hiyo na hilo njia ya hiyo bomba. Ni vizuri sana. Ukiwa mwogo na waficha, unasema bana, hii kitu nyeti, hakuna unyeti hapa, we wape tu. Na ni vizuri waipate kusudi wajiepushe kupoteza hela. Unajua satellite ina kila sekunde, alafu zile images duniani siku hizi wanazitoa bure. Miaka ya 80 ndio ulikuwa unaenda kununua sijui mpaka uende NASA, sasa hivi unapewa bure tu. Kwa hiyo ma regional commissioner, waambieni ndugu zetu wasipoteze fedha zao kuanza kutafuta ardhi. Sisi tutarudi nyuma mpaka August 2015 na tuta contact satellites zote hizo kati ya hizo 1071 na tuna access, tutazipata bure bila kununua. Sasa yeye atakuwa amewekeza hela, sisi tunapata masatellite ya bure, tunakuja kusutana naye pale, na yeye akiona kwamba anaonewa, na yeye alete satellite image yake inayoonyesha jengo lake lilikuwepo August 2015. Ubishi utakuwa mwepesi tu, sisi tunamuonyesha kwamba jengo alikuwepo, na yeye alete ya kwake aonyeshe ilikuwepo. Sasa kwa kuwa kuna stations zaidi ya 1000, kama wawili tusipokubaliana tutaenda tena pengine. Kwa hiyo hicho ni ndugu zetu wengine wanaweza kudhani kwamba ni rahisi tu. Na mwisho kabisa kuhusiana na mambo ya sisi na Uganda, nadhani hii haitakuwa topic yenu ya leo, lakini makatibu wakuu nadhani hii inakuja, ni kwamba serikali ya Uganda imeamua ijenge refinery ya kusafisha mafuta, na lile eneo tumeonyeshwa, na refinery itakuwa huko huko Hoima District, na wametoa 40% ya hisa wamezigawa kwenye nchi tano za Afrika Mashariki ikiwemo na Uganda yenyewe. Sasa sijui Sudan imeongezeka imekuwa ya sita, lakini nadhani share zile walizigawa sawa sawa, kila nchi wakaipatia share 8, 8% ya share zote. Na